Guys, nakwambia ndio hayo mambo. Nilikuwa nawaambia huyu jamaa hana watu. You are going to be shocked. Yaani unajua hii ni mkutano ama event inaongozwa na Rais William Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri la Kenya. Anafaa asikizwe na wananchi. Yaani unajua nimeshtuka, naona wakati William Ruto anachukua ushukani kwanza kuongea, yaani wananchi wanaanza kelele na wananchi wanaanza ku walk out from William Samoei Arap Ruto's speech. You are going to be shocked. Nakwambia, unajua nimeangalia nikasema sasa this is the reason why William Ruto aliamua kufanya nini? Aliamua kubribe Kenyans from Vihiga County kwenda kuvalia UDA t-shirts. William Ruto hana watu. Kwa nini niseme hivyo? Unajua during Labor Day event pale watu wanafaa kuvalia purple in color. Nguo unavalia iwe purple ukitaka kurhyme na wengine, lakini still bado unaweza valia yako, but isifanane na ya watu wawili watatu. Yaani nyinyi wachache tu mkuwe na color yenyu ya nguo. Hapana, hiyo inakataliwa. Lazima uvalie purple. Unasikia guys? Sasa ukweli ni kwamba William Ruto now that yeye hana watu pale Vihiga, aliamurisha baadhi ya wananchi wavalie UDA t-shirts na shirts. Yaani umevalia yellow, watu wamevalia purple. Yaani ukiangalia pale dosari ya yellow, wengine purple. Sasa nikaangalia nikaona it's like watu wamevalia UDA ni wengi than watu wamevalia purple. Unasikia guys? Sasa unajua swali yangu nikauliza, hao watu wa purple wanawakilisha COTU na hao watu wa yellow wanawakilisha nani pale? Wanawakilisha nini? Ndio ujue sasa jamaa wetu hana watu, hana watu pande wa Western Region. Yaani ile Vihiga William Ruto ameattend Labor Day leo ni ile Vihiga Edwin Sifuna alikuwa pale. And we are going to be shocked wakati speeches zao zote. In fact, Francis Atwoli, Musalia Mudavadi na William Ruto, speeches zao zote zimekuwa heckled na zikawa ignored. Unasikia? By residents wa Vihiga. Kwa sababu wamejaa. Unajua ilifika mahali Atwoli pia akaanza, now that watu kama kina Edwin Sifuna wanafaa kufanya nini? Kustopishwa. Unaona guys, same same to Musalia Mudavadi. Anajaribu convincing watu wa Vihiga ili wafanye nini? Wampigie William Ruto 2027. Then William Ruto wakati anaanza kuongea, amefikia mahali sasa ameanza lies, watu wakaanza kutembea, watu wanaondoka. You are going to be shocked. Ensure umelike video ili ifikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana. Can you watch?
Second last, Your Excellency, I don't want to belabor too much because most of the things are things you know very well. We as workers, we are very much concerned about the ongoing political rallies in this republic as if elections are there next week. We urge the IEBC to put a stop to this menace and ask Kenyans to wait until IEBC releases the campaign calendar for our next year's elections. What we are trying to do now, inciting Kenyans, telling Kenyans things that are not really, this means that, Your Excellency, even if elections will be carried out and whoever wins fairly with this polarization might cause a problem into our country if we can't put this on a stop. In any country where we have political turmoil or strife, it is workers, women, and children who suffer because they can't fly out. These self-proclaimed leaders of the opposition, they will run away. You will not see them here. And they must be tamed, be tamed by law. And this is the work of IEBC and our government to make sure that since we are not in electioneering period, you are busy developing this country. You are busy everywhere inspecting government projects, and some people are trying to mar the good work that you are doing.
These people wako na wasiwasi kabisa.
Kwa sababu hata venye tunaongea, Edwin Sifuna and Rigathi Gachagua wanafanya William Ruto halali hata kidogo. Halali. And that's why yesterday nilisikiza William Ruto vizuri kabisa. Anasema ya kwamba anaomba watu wa upande wa Rift Valley kwamba tafadhali, mimi nimejaribu kutembea Kenya nzima, natafuta kura. Hapa nyinyi mumeshindwa hata kuregister kama wapiga kura. Kunakuwa aje? Unajua aliongea lugha yao, lakini tumejaribu kutafsiri. Angalia.
Wasi ole ami ko arue anan okere chemarket notinye anan okere banda nawendi arochi emet. Okere anan mokere? Awendi nguno akutung'oti, asomsei, asome cho, nyawe komasi bakutung'chi asom chun, nyobakutung'chi chun asom chun. Amu lazima arach kochang'a. Ko biik chekenda ng'wony, mi biikab kutit chemi akot tuyoni ra. Amu eng biik chetinye kibandok chebo kutit, amache okaswo nito. Kitinye biikab kutit 1,800,000 chetinye kipandet amawo kocheng kurayat. Okase? Kitinye biikab kutit nusu million chekikoit 18 years amawo kocheng kipandet. Kitinye biikab kutit nguno 2,300,000 chemi yu amabo kobir kura. Sikokono kasit neteulya kolin akutung'ot anyalilat asomsei chebo biik alak akomi chebo gaa. Hapana, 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 hapana. Mabo iman. Mabo iman ng'alechoto kabisa. Kokas anan makokas? Kalya sobo kanyanyalil? Awo abesenot chebo korik alak. Awendi akutung'oti chebo korik alak, akomi chebo gaa. Chichi macham kotil kurayat eng yu, ko tinye koroito ne chichi, moche ne? Pongoni ne? Moche sikolya? Katebenak. Amu ingen si ng'al bichoto ng'ololi komi yu. Alake chemi yu. Ikere chito kityo katebi eng yo, teto kilkiliet, amami kiy no. Ako moror eng yu, ngichundo komi sanda. Wei. Hapana. Otoreto ale ye. Otoreto. Kale ii. Okase? Kale ii. Otoreto. Omoche amwaita ano sikomining'it is somset nawendi asomsei eng oldo age? Komanyoru as boroindo nenyekeam logoi eng yu amu nguno ii, akoi sanyit motiet korok is sinyekeame logoi, ang nyekeam logoi amami. Iye bo ng'al. Kaokaswo? Kaokaswo? Omoche ale tafadhali? Anan moche ale nee? Weis, koamwochi murechu, wabunge ichu. Tos tomo amwoiwok murechu? Ng'alen komwoiwok alechok ii, ongebe kirach biik sikotil kurayat.
Yeah, guys, William Ruto analia. Hiyo ni machozi, jamaa analia. Yaani ameona hata sasa pale nje yeye amejaribu, haijai. Sasa hapa itakuwa aje? In fact, kwanza guys, by the way, ibada njema inaanzia nyumbani. Kama watu wa Rift Valley wamekataa kwenda kuregister kama wapiga kura, kumaanisha hata hawatapigia huyu jamaa kura. Unaona? Sasa Mlima Kenya itaanzaje kupigia William Ruto? Western itaanza aje? Nyanza itaanza aje? Na ikawa ni kama haitoshi. Sasa leo jamaa amekuwa upande wa Vihiga.
Nakwambia wakati jamaa anaongea, watu wanatembea wakienda. Watu wanatembea. It's like nikasema, kumbe watu wengi wanaenda kuattend mkutano ya William Ruto, especially hizi siku kubwa kubwa, Labor Day, Jamhuri Day, Madaraka Day, wanaenda kwa sababu ya entertainment. After entertainment, watasikiza baadhi ya viongozi wakianza pia kuongea ujinga, wanawaondokea. Kufikia kwa Rais William Ruto, hao watu wanaanza kutembea. Can you watch?
Western Kenya. Mimi nilikuwa hapa mwezi moja iliyopita.
Umeona nini hapo? Ndio jamaa anaanza speech, watu wameanza kutembea wakichomoka. Watu wanaendea makwao. Hawataki kusikiza ujinga. Wanajua tu ni mambo ya uongo kuanzia mwanzo to the end. Sasa ngoja venye itakuwa serious. Can you watch?
Tuko na miradi tofauti tofauti ambayo yanaendelea hapa Vihiga. Tuko na miradi tofauti tofauti yanayoendelea hapa katika Western Kenya. Barabara zenu zinaendelea hapa, na mimi nataka niwahakikishie hapa hapa Vihiga nilikuja kupatiana nyumba za affordable housing hapa Majengo. Mimi nitarudi hapa kuanzisha nyumba zingine 1,000 hapa hapa Vihiga, hapa hapa Majengo. Nitarudi hapa kwenda Luanda. Pale pia tunajenga nyumba 1,000 pale Luanda. Hapa Sabatia pia tuko na nyumba 1,000 ya watu wa Sabatia ambayo itakuja kujenga. Na vile vile Hamisi, watu wa Hamisi hoye! Pia Hamisi tumepanga mambo ya Hamisi na mbunge wenu Bwana Kimose, na tutakwenda pale kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya kaunti hii itakayowachwa nyuma. Mimi pia nataka niwahakikishie ya kwamba stadium yenu hapa Kidundu ilichelewa kidogo kwa sababu tulikuwa na watu pale, ilipasa tuwalipe ndio waweze kutupatia ardhi zaidi. I want to now state that we have paid everybody who we needed to pay. We have spent 90 million shillings to relocate the people who are there so that we can have space to build a modern stadium right here in Vihiga. Pia mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana na viongozi wenu na watu wa hapa Vihiga zitasonga mbele. Na mimi nataka niwahakikishie kazi ambayo mimi niko nayo kama kiongozi wa taifa letu la Kenya ni kazi ama nafasi mbili niko nayo. Ya kwanza ni kusimamia transformation ya taifa letu la Kenya. Kuna mjadala mkubwa hapa Kenya ya mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. And it is a good conversation that we are having as a nation. We are having a conversation about transformation. Has it happened or has it not happened? That is the conversation we are having. Beautiful conversation. At least we are not having a conversation about ethnicities. We are not having a conversation about religion. We are not having a conversation about other things. We are having a conversation about the transformation of our nation. And I want to say this on this Labor Day. Kuna mahali katika Biblia pale kwa Marko 10 na mstari wa 46 ikienda mbele. Kuna mtu anaitwa Bartimaeus. Bartimaeus alikuwa mtu kipofu, akaponywa. Alafu kukatokea mjadala mkubwa. Huyu mtu alikuwa kipofu kweli? Yule mwenye kumponya sijui ni wa kutoka wapi, sijui nini. Kukatokea mjadala mkubwa. Lakini yule Bartimaeus alisema, nyinyi mnaweza kuendelea na mjadala, lakini mimi Bartimaeus najua nilikuwa kipofu, lakini sasa naona. Na ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa Vihiga, tunaweza kuwa na ripoti nyingi, tunaweza kuwa na headline nyingi, tunaweza kuwa na mjadala mkubwa mitandaoni na sehemu zingine, lakini bei ya mbolea ilikuwa 6,000, sasa ni 2,500. Tulikuwa na pengo kubwa ya walimu kuajiriwa, leo walimu 120,000 washaajiriwa.
Hapa Vihiga kulikuwa na mjadala ya affordable housing, hatukuiona hata moja, lakini hapa Vihiga leo nimekuja nikapatiana funguo za affordable housing na zingine tunajenga. Hapa hapa Vihiga hatukukuwa na soko iliyojengwa na serikali ya maana. Leo soko 10 zinajengwa Vihiga, zingine 6 ziko katika mpango. Hapa Western Kenya kampuni zetu za sukari zilikuwa zimefungwa, wakulima hawalikuwa wanalipwa baada ya mwaka moja, wafanyikazi walikuwa hawalipwi, lakini leo kampuni zetu za sukari kutoka Nzoia kwenda Mumias kwenda Chemelil kwenda Muhoroni mpaka kule Sony, zote leo zinasaga miwa, zinalipa wakulima ndani ya wiki moja, zinalipa wafanyikazi wao. That is the reality. So we can have a conversation, we can have as many headlines as we want, but it will not change the reality. The reality is Kenya is changing. Tuko pamoja ama tuko pamoja bwana? Si ndio? Vile Bartimayo alisema nilikuwa kipofu lakini sasa ninaona. We can point to real stuff that has changed in Kenya. SGR ilikuwa imekwama kule Naivasha. Barabara ya Mau Summit ilikuwa imekwama for 15 years. Today it is being built usiku na mchana. Hata wengine kwa sababu ya kuwa vipofu zaidi wakasema ile barabara ya Rironi hata wheelbarrow hakuna pale, hakuna kitu inaendelea. Tutawaaibisha na tutawashangaza kwa sababu kufikia April next year tutakuwa tunatumia hiyo barabarani tukija huku Western Kenya. That is the transformation that is happening in our nation. And there is no amount of report, there is no amount of writing sponsored headlines that is going to change the reality. And I am determined, working with all the leaders in the Republic of Kenya, to change our nation. This nation had delayed for far too long. The transformation of our nation has taken too long. We shouldn't have been here. We should have been in a better place if we have had the courage to make the decisions that will transform our nation. I want to tell the people of Kenya, whatever it takes, whatever the price, I will make the decisions that will change Kenya because Kenya deserves it. We will be a first world country in our lifetime. Tunaelewana ndugu zangu? Jambo la pili mimi niko naye ya kutimiza ni kuunganisha taifa letu la Kenya. Tumefanya siasa ya migawanyiko kwa muda mrefu. Siasa na ukabila imetusumbua muda mrefu. Ubaguzi imekita mizizi katika taifa letu. Mimi nasema nikiwa Vihiga, it is our mission.